Munde Tambwe. Mheshimiwa Munde Tambwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii niweze kuchangia bajeti iliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisimamisha mbele ya bunge lako tukufu niweze kuchangia bajeti ya leo. Mheshimiwa Spika, pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Hakuna asiyejua wala asiyetambua kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Tunampongeza sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima, busara na afya ili aendelee kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha kaka yetu Mwigulu Nchemba kwa bajeti nzuri aliyoileta hapa, lakini nimpongeze waziri wetu wa mipango kaka yetu Kitila Mkumba naye kwa taarifa nzuri ya mipango. Hakika taarifa imekaa kiprofesa profesa. Taarifa ni nzuri sana, tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nianze kuchangia moja kwa moja kuhusu Tabora. Nikienda kwa ujumla kwa Tabora, naomba niongee kwa ujumla tu kwa sababu muda ni mchache. Niombe sana serikali, pale Tabora manispaa tuna kata za ndani na kuna kata za nje. Zile kata zetu za nje karibia zote zinazozunguruka manispaa yetu ya Tabora, barabara zake ni chakavu, ni mbaya, zinahitaji kabisa kwa maksudi mazima kuangaliwa kwa upya, at least ziwe na lami kwa sababu pale ni manispaa, lakini ni mkoa wa siku nyingi sana, ni mkoa wa zamani. Hakika ni aibu kubwa kuwa na mkoa kama ule wa miaka mingi ambao mpaka leo baadhi ya kata zake barabara hazipitiki. Naomba serikali tuangalie kwa jicho la pekee. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe tena watu wa TAMISEMI kama hapo hapa watanisikia. Pale Tabora tuna soko letu zuri tulijengewa na serikali la Wamachinga. Soko lile liko chini kabisa, lilipauliwa vibaya, wafanyabiashara wote wanafanyia biashara zao nje ya soko. Masika linajaa maji, kiangazi jua ni kali, kwa hiyo ndani wametoka kabisa wameliacha. Niombe serikali itufanyie dharura kuhakikisha tunapata pesa za kujenga soko lile vizuri la Wamachinga. Waziri wa TAMISEMI kama yuko hapa ananisikia, ninaomba sana sana mdogo wangu Zainab Katimba, nimekuona. Ikiwezekana baada ya bunge hili tuongozane mimi na wewe kwenda Tabora manispaa kuangalia soko lile la Wamachinga. Hali yao ni mbaya, wanashindwa kufanya biashara vizuri, hawana sehemu nzuri ya kufanyia biashara. Mheshimiwa Rais ametoa pesa, amewasaidia sana Wamachinga, lakini watendaji wetu hawakuwatendea haki. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, nimekuona, twende tuongozane Tabora. Wakati unaenda hapo uniambie ili tukalikague lile soko la Wamachinga pale Tabora. Mheshimiwa Spika, niipongeze sana serikali kwa mabadiliko pia ya procurement kuhakikisha wageni wanapata kazi kuanzia bilioni 50 kwenda mbele. Hili ni jambo jema la kuwajali Watanzania, na Watanzania hakika wameona serikali yao inavyowajali na kuwasaidia, tunawapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Spika, niongee swala moja la EFD receipt. Mheshimiwa Naibu Spika, ukifanya biashara yoyote na serikali au na kampuni yoyote, unaambiwa upeleke invoice na EFD mashine. Ukipeleka, ukifika kule unaweza ukalipwa baada ya miezi 4 au 5, lakini wakati huo umesha iprint EFD. Kwa hiyo wewe unabidi ile EFD uilipie VAT TRA, lakini wewe hujalipwa ile pesa. Niombe serikali, hatukatai kulipa kodi, kulipa kodi ni wajibu wa kila Mtanzania, lakini sasa EFD ipelekwe wakati mimi nataka kulipwa pesa. Yaani sasa kesho kutwa unalipwa, leta EFD ili tukulipe pesa zako. Lakini ukichukua EFD kabla sijalipwa, hamtendi haki kwa wafanyabiashara. Wanabaki na madeni makubwa lakini bila kuwa kwamba wamepata pesa. Inabidi akakope ili alipe EFD. Mheshimiwa Spika, naomba niongee sasa sheria ya sukari na mimi nichangie kama wabunge wenzangu walivyochangia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa ujumla niipongeze serikali kwa kuleta hapa sheria ya sukari, na mimi niiombe serikali wakati waheshimiwa wabunge wanaipitisha sheria ya sukari, cha kwanza tumuombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tunaomba wenye viwanda wote wawe na mawakala kwenye mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, wakala wako Dodoma, Dar es Salaam na Mwanza. Imagine mtu anatoka Tabora na duka lake la rejareja ya sukari, apande basi aende Mwanza, anunue mifuko 10, ailete Tabora. Akifika Tabora bei ya sukari lazima iwe imepanda.
Kwa hiyo tunaomba kabisa kwenye sheria wahakikishe wenye viwanda wanakuwa na mawakala kwenye mikoa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kwenye sheria hiyo itakapokuwa inatungwa na yote hapa bungeni, wawe wametupa bei elekezi ya sukari. Tupate bei elekezi ya sukari, tujue sukari itauzwaje kwenye mikoa yetu. Lakini pia iwe na bei elekezi ya kununua miwa kwa wauza miwa. Kama tani ni 70,000 au ni 100,000, basi iwe inaeleweka ili pia kuwalinda wale wakulima wanaouza miwa. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kushangaza sana unapoona sukari kwenye nchi yetu ni bei kubwa, lakini Rwanda sukari iko chini. Malawi sukari iko chini, Zambia sukari iko chini. Unajiuliza tatizo ni nini? Na sisi tuna viwanda, tuna mashamba ya miwa. Rwanda hawana hata kiwanda, lakini sukari iko chini. Mheshimiwa Spika, imefika wakati sasa serikali ijue gharama ya uzalishaji wa sukari kwa kwenye kiwanda. Kilo moja anaizalisha kwa shilingi ngapi? Anaifikisha sokoni kwa shilingi ngapi? Kwa nini sukari hii inakuwa bei kubwa Tanzania, Malawi bei ndogo, Zambia bei ndogo, Rwanda bei ndogo? Tatizo ni nini? Niombe sana, tuiombe serikali, tumuombe waziri na wataalamu wake watuambie kwa nini sukari Tanzania inakuwa bei kubwa, na kwenye sheria waandike ni lazima kila baada ya mwaka wabadilishe na kutuonesha gharama za uzalishaji wa sukari ukoje. Swala la sukari limekuwa kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima sasa tujikite kuhakikisha kwamba tunaenda nalo vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, naunga sana serikali mkono kuleta sheria mpya hapa bungeni, kwa sababu hatuwezi kuachia tu vitu hivi ambavyo Watanzania wote karibia almost 90% ya Watanzania wanavitumia viwe tu mikononi mwa wafanyabiashara wachache. Je, siku yoyote imetokea market failure, mfano imetokea mvua kubwa kama iliyotokea, miwa ikawa imebebwa na maji, unamwambia sasa ndio nampa kibali kaagiza sukari, anaagiza sukari, unaambiwa kuna vita Gaza, meli inazunguka kutoka Brazil, meli inachukua miezi mitatu, huku kuna mvua, hatuna stoku yoyote ya sukari kama serikali. Utawaambia nini Watanzania? Watanzania watalaumu tu wakiona sukari 10,000. Huwezi kuwaambia eti oh, nimewapa kibali wafanyabiashara, bado sukari haijafika, bado sijui meli imezunguka. Lazima serikali ijitosheleze kwa chakula. Mheshimiwa Spika, mwenye jukumu la kujua nchi, mwenye jukumu la kujua usalama wa chakula wa nchi ni serikali. Mwenye jukumu la kujua sukari nyingi au ni ndogo ni serikali. Mwenye jukumu la kujua tuna stoku ya kutosha ya sukari ni serikali. Huwezi kuja waziri ukatuambia kwamba eti sukari hakuna na mimi nilikuwa sijui, wenye viwanda wamefungia, sisi hatutakuelewa. Kwa hiyo ile ni jukumu la serikali kuhakikisha linashika mikononi hiki kitu, wanakicontrol. Tunaona hata kwenye mafuta kuna baki ile ya mafuta wanaleta kwa baki procurement ile, lakini kuna mtu ana control, anajua kwenye baki mafuta yamebakia kiasi gani, nani kachukua mafuta kiasi fulani, nani anauza mafuta kwa bei gani. Yani kila kitu kinakuwa kiko open na kuna mtu anajua. Leo ukiwauza EWURA watakwambia kuna mafuta nchini kiasi fulani, petrol station fulani wanao kiasi fulani, na bei ya kuuzia ni hii, bei imepanda kwa shilingi hizi, kwa nini imepanda? Bei imeshuka kwa shilingi hizi, kwa nini imeshuka? Niombe sana kwenye sukari waige mfumo huo na iwe wazi, iwe transparent, ili Watanzania wasije wakaingia kwenye janga hili. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kakaangu Hussein Bashe kwa ujasiri wake aliyokuwa nao, kwa uzalendo mkubwa aliyouonyesha na amewaonyesha Watanzania. Siku nyingine sisi Waislamu tunaambiwa useme alhamdulillah kwa kila jambo. Tulivyomuona Mheshimiwa Mpina anafanya yale, watu wakasikitika wengine, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alitaka aonyeshe ukweli wake na ukweli umebainika. Basi kwa kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.